Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na boxer champion Mfaume kutoka Knuckles kule. Maskani Mabibo kwa kosha la majaa. Bana, vile vile Mfaume ni miongoni mwa mabondia wanaotegemewa kucheza pambano na mabondia kutoka nje ya nchi, ambaye pambano hilo litakalofanyika tarehe 26 mwezi wa 12. Lakini Mfaume ndo amesha saini hapa. Vile vile yeye kama yeye anaichukuliaje hiyo hali ya kucheza na mabondia kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutuwakilisha kimataifa? Bana Mfaume, mambo vipi?
Bwana poa, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi?
Safi kabisa, na pia ningependa kukupa pongezi ndugu mtangazaji wa TV ya UKC kwa kuonyesha support katika mchezo wa boxing. Naona mara nyingi unahudhuria sana katika mambo yanayohusu boxing, kwa hiyo hongera sana. Na kuhusu pambano langu naocheza na Chikondi Makawa, bondia kutoka Malawi, ni bondia mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nimetrain kwa ajili ya kumpiga kipigo kimoja kibaya sana kwa sababu niko fiti. Kiangalia nilikuwa najiandaa vikali kumkabili mpinzani Anet na Mpeni, lakini lile pambano mpaka sasa hivi alipo litakuwepo, lakini mpaka mwakani. Kwa hiyo kabla ya mwaka huo haujaisha 2020, 2021 Mwenyezi Mungu akijalia, Tinampeni atakuja kukaa katika viwanja hivi vya Tanzania. Kwa hiyo naomba Watanzania na wapenzi wa boxing wajitokeze kwa wingi tarehe 26 mwezi wa 12 katika viwanja vya Next Door Masaki. Nipo fiti. Kwa hiyo kikubwa zaidi nahitaji maombi yenu wa Tanzania kwa sababu nacheza na bondia kutoka Malawi. Asante.
Poa. Lakini wewe kama wewe unaonaje, unaichukuliaje hii hali ya kutuwakilisha kimataifa? Umepata chance ya kutuwakilisha kimataifa tofautisha na ulivyokuwa ukicheza mechi za hapa. Hali kama hiyo wewe kama boxer hapa Tanzania unaionaje na unaizungumziaje?
Kwanza kabisa nashukuru kwa promoter Semunyu kuweza kunipa nafasi ya kucheza katika pambano hili la ubingwa, na nitachezea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Ni nafasi nzuri kwa sababu hata mimi nishacheza mapambano 6 nje ya nchi: Urusi, Ghana, Namibia, Dubai, Uswizi. Kwa hiyo ni vizuri na mabondia pia tukaletewa kutoka nje wakija katika ardhi ya Tanzania, tuwaonyeshe Watanzania kwamba sio sisi tu tunatoka kwenda nje. Kwa hiyo hata pia Tanzania na ina mapromota pamoja na wadhamini waweza wakawatoa mabondia nje wakatuletea hapa Tanzania. Sio kila siku tutoke tu si Urusi, Ujerumani wala wapi. Kwa hiyo inapendeza mabondia pia wakitoka nje wakija katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo na ningependa kutoa shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kwa kuweza kuonyesha support na mchango mkubwa sana katika boxing. Boxing sasa hivi imebadilika, imekuwa na muonekano mzuri. Mabondia wanacheza katika viwanja vyenye hadhi, Mlimani City, tunaona viwanja vya Taifa, na sasa hivi tunahamia Masaki. Kwa hiyo wapenzi wa ngumi wajiandae kwenda Masaki, sio tu kwenda kuangalia burudani za music katika viwanja vizuri. Kwa hiyo sasa hivi boxing pia tumehamia katika maukumbi mazuri. Kwa hiyo big up sana promoter Semunyu.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.